Kuna tatizo ambalo lipo katika jamii pindi watu tunapobidiishana na kukufurishana. Kuna tatizo liko kwenye jamii katika kubidiishana na kukufurishana, hata kwenye jamii, acha kwenye sekta ya elimu ya dini, kwenye sekta ya kuzaniana vibaya na kuhamana na kuchukiana. Kuna kitu ambako ni muhimu sana tukahifadhi katika mazingira yetu, katatusaidia. Na haka kitu nikaona wengi katika ulama wakasema, Ibn Taymiyyah akasema, anasema hivi Ibn Taymiyyah: wa ma'lum anna mufassir kalami almutakallim yaqdi ala mujmalihi wa sarihihi yuqaddimu ala kinayatihi. Unapotaka kufasiri maneno ya mtu, ikiwa kuna sehemu ameyazungumza yako wazi, sehemu nyingine kayazungumza yako wazi, fasiri yale maneno hayako wazi kwa yale ya kwake yako wazi. Akasema tena Sheikh Ibn Taymiyyah, fa innahu yajibu an yufassara kalamu almutakallim ba'dahu bi ba'd wa yu'khadhu kalamuhu hahuna wa hahuna wa ta'rifu ma adatuhu bi'ainihi wa yuriduhu bidhalika al-lafz idha takallama bihi. Ni lazima ukitaka kumuelewa mtu uchukue maneno yake uyatafute huku na kule, ujue ada yake anakuwaga vipi, ili uchukue maneno anavyoyakusudia. Hapa pote hujanielewa kwa sababu tumezoea mifano. Ukitazama chuki nyingi zetu utakutana ziko katika kukhalifu hii qaida. Tazamina hata kwenye mafatwa yananukuliwa kinyume. Ukitazama fatwa inanukuliwa kinyume utakutana ni hivyo. Mfano, mimi naweza kuwa na fatwa yangu nimezungumza masala fulani wazi wazi, lakini labda kwenye darsa nikawa niko nasherehesha kitu nikakizungumza bila kutulia katika kile kitu, mtu akaja kunifahamu kinyume, akamwambia kuna fatwa, basi atakuwa amejigonga. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Kwa hiyo inabidi watu wa Islam, ukitaka kumuelewa mtu unachukua maneno yake sehemu ambapo hapako wazi, tafuta kama kuna sehemu nyingine amesemaga wazi, kama haipo mtafute yeye, kama utaweza kumfikia umuulize. Sawa. Mfano, kuna video yangu moja baadhi ya vijana wamerusha zamani, nazungumzia kuhusu watablighi ni kundi la bid'a, Ikhwan Muslimin ni kundi la bid'a. Mtu mmoja akasema hapa najigonga, kajigonga hapa, manhaji yake ya zamani sio kama ya leo. Aya, nikamuuliza nioneshe ya leo na ya jana imetofautiana wapi? Haikutofautiana ndugu yangu, ni wewe tu umetaka kuyafasiri maneno yangu kwa kulazimu jinsi unavyotaka wewe. Ngoja nikutoe mfano mwingine. Kuna mmoja katika maduati walimkaribisha kwenye msikiti. Ule msikiti akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi ni salafi. Wakamfukuza. Akazungumza akasema hivi, la, ningelijua singesema kama mimi ni salafi. Watu wakasema huyu mtu sio salafi. So nasikia anakataa mwenyewe salafi. Ala. Ibana, haya maneno yake ni mujmal, ni maneno ambayo yamefungamana. Lakini zipo video zake nyingi, audio zake nyingi, iko muwazi mimi ni salafi. Muulize kwa nini amesema hapo si salafi. Na maneno yake ukitizama uinje utaona anajifasiri. Maana yake katika ule msikiti angetumia uslub ule wa mtume alivyotumiaga wakati wa Quraish na Ali akatumia wakati wa vita ya Siffin na Muawiya. Ndo amekusudia. Mtu mmoja akaja kijana katika wanafunzi wenzangu ambao namzania khair, amechashamaa. Huko unamtetea huyu kama sio mtu wa bid'a. Yeye mwenyewe ajikatalia bani kama si salaf. Nikamwambia tulia, mahlan mahlan ya Abdullah, taratibu taratibu, mja wa Mola. Maneno yake haoni kama yako wazi ndugu yangu.
Maneno yake yako wazi. Walimfukuza katika huu msikiti kwa sababu ya kusema yeye ni salafi. Maana yake kuna watu ambao ni watu wa sunna, lakini jina la salafi wamelichukulia vibaya, kwani ni kwa sababu walilipokea kwa vijana wengi wa kaziaji akthar min lazim, wakawa wanalikataa ili jina. Unakutana wenyewe ni masalafi, lakini kusikia tu ile jina, kwa sababu wamelizoea kwa watu ambao wanavuruga mambo, wakawa wanakataa moja kwa moja. Sasa huyu akataka kutumia uslubu wa hili jina silitumii kwa sababu wamkaribishe, awape elimu maalumati, yale mapenzi yakishamfika ndo aanze kuwafundisha ile jina. Huu ni uslubu unatumiwa, Mtume aliutumia wa Quraishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokubaliana sulhu Hudaybiyah. Mtume akaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, wakaambia tukubali Arrahman Rahim, vuta ya Arrahman Rahim. Muhammad Rasulullah, akasema hatukubali Rasulullah, mtume wa Mungu hatukubali. Maana yake tukikubali kama huko Muhammad, huko mtume wa Mungu, tutakuwa tuko tunapigana na mtume wa Mungu. Vuta hii Rasulullah. Mtume akavuta, masahaba akamwambia mtume unavuta, mtume akamwambia vuteni, tutawafundisha taratibu mpaka utaikubali. Sasa swali kubali mwisho. Ali ibn Abi Talib kwenye vita ya Siffin, yeye na Muawiya walipokubaliana mikataba, akaandika Ali bin Abi Talib amir mu'minin. Muawiya akamwambia vuta amir mu'minin, kwa sababu huu mkataba ukibakia hivyo na jina lako nitakuwa mimi nimekiri kwamba nilikuwa napigana na kiongozi wa Uislamu, napigana na kiongozi wangu. Vuta. Ali akavuta. Makhawarij wakakasirika, unaona huyu anaogopa wanadamu, anavuta, hajikubali kama ni kiongozi. Wakatoka kwenye utawala wake wakamkufurisha Ali. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, ukisikia maneno ya mtu hata kwenye mazingira, sio kwenye dini, tumia piga mfano kwenye dini kwa sababu ndio sekta yetu. Hata nyumbani magomvi yetu yachunguze, mara nyingi yameenda kinyume na hii regle na hii qaida. Ewa unajua jamaa, wallahi jamaa kumbe nakuchukiaga. Kwa nini? Maneno amesema akusema vibaya. Amesemaje? Akikunukulia maneno akutana ni maneno mujmal. Ni maneno mujmala. Mujmal. Huenda alikuwa anafikisha ile maneno kwa njia ya kunukuu. Wewe uko na habari tangia zamani kama huyu jamaa ni mpendwa wako, ni mtu anakupima maneno ambayo yanukuliwa yasikuathiri wewe na yeye. Ndio maana Waarabu wakasema alghaibu hujjatuhu ma'ahu, mwenye hayupo atakuwa Kiislamu hoja yake anayo. Tujitahidi tusitunahukumu watu hatujawasikia kwa kunukuliwa. Na ndio maana hata Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah wa ra'ah akasema, wa idha wujida li ahadin min ahli sunna kalam mujmal wa kalamun mufassal فالذي ينبغي إحسان الظن به فالذي ينبغي إحسان الظن به وحمل مجمله على مفصله. Yakipatikana maneno ya yeyote katika watu wa sunna yamefungamana, yako wazi, lakini pako wengine yako waziwazi, ambayo inafaa watu wa Uislamu ni kumdhania vizuri, tuchukue yale maneno yake ambayo yako wazi, tuyafasike yale maneno yake yako wazi. Sasa tazama, ingia kwenye mitandao uone mashehe wengi walibidiishwa, utakutana ni hii kaida imekhalifiwa. Ndo hapa Sheikh Sindi anatukumbusha, anasema ukipata maneno ya masalaf wanafasiri hapa kwenye macho ya Allah kwamba ni kuona au ni kwenye ulinzi, mseme na hawa ni watu wa bid'a, mshakwambia lazima mseme macho. Tunamuelewa kwenye maneno yake yengine yanathibitisha macho, inatosha. Qala rahimahullah, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina. Akaendelea akisema mwandishi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akatoa aya nyingine ya kuonyesha kama Allah yuko na macho, subiri kwenye hukumu ya Allah, wewe kwenye macho yetu. Katika sura Tur aya ya 48, hadha amru.